Sasa labda mimi nikushauri kitu kimoja. Kwa G kuwa na mwanamke ni uongo. Sawa? Sababu yule ni rafiki yangu mimi wa karibu. Na usingeniambia mimi, sijui ungemwambia nani, ungekufa na kidonda roho. Sawa? Kama ni nguo amekataa usifulie, lazima atakwenda kufua mtoni peke yake. Wala hamna cha mwanamke, hamna cha nini. Kama ni chakula lazima ataenda kula kwa mama ntilie. Hana cha mwanamke, mimi ni rafiki yangu ninayemjua vizuri. Alafu G ana roho mbaya ya ndani kabisa. Ya ndani deep kabisa. Yaani mimi ni rafiki yangu lakini namjua vizuri. Sawa? Yaani ana vazi tu la nje la roho nzuri, ukimuona unaweza ukampenda kijana mtanashati na kofia yake ile. Yaani yuko vizuri lakini ni mtu mwenye roho mbaya sana kwa ndani. Sijui umenielewa shemeji? Sasa mimi nataka nikushauri kitu kimoja, maana kwa ninavyojua mimi kaka G anamuogopa sana baba yake. Sijui umenielewa hapo shemeji? Kwa hiyo kwa haya matatizo anayokufanyia wewe unayachukua moja kwa moja unayapeleka kwa baba yake. Kaka G baba yake anaweza akamtita makofi hata bakora akampiga sasa hivi. Kwa hiyo cha kufanya wewe, yaani moja kwa moja mguu mosi mguu pili kamueleze baba yake. Sijui umenielewa?
Hapana shemeji, siwezi. Sitaki agombane na babake. Najua anampenda babake na anamheshimu. Akigombana na babake unafikiri itakuwaje? Shemeji, mimi nachokuomba tu, naomba tu kaongee naye. Yaani jaribu kumuelewesha jinsi gani mwanaume anatakiwa kuishi na mke wake. Mimi naamini atabadilika. Moyo wangu kabisa unakubali, unasema siku moja mume wangu atabadilika na kunipenda. Naomba tu nisaidie hilo.
Nikwambie kitu kimoja shemeji, yaani mimi kwa upande wangu, sawa? Mimi ninaenda kuongea na kaka G kumuelekeza ninavyoviweza. Sijui umenielewa shemeji. Lakini kiasi kikubwa wewe ndio unatakiwa ucheze pati yako. Wewe nenda kamuone baba yake, ongea naye, kaka G akanywe ili swala liishe. Au kama vipi nenda kwenu, utapigwa utazeeshwa hapa. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Sawa? Wewe kama unaweza nenda kwa baba yake, kama huwezi mimi nikuacha kama ulivyo, maana wanasema pia kuingilia mapenzi ni swala la ujinga. Mapenzi kila mtu anajua mwenyewe na mtu wake. Mimi sijui usiku mnaongea nini. Sawa? Kwa mimi niondoke zangu, mimi nikuache shemeji, nikutakia siku njema, maumivu mema, kulia kwema. Sawa. Kama siku nikiwa na nafasi nitakuja tena kutembelea. Hivi hivi mimi ni kama Yesu tunafikisha ujumbe.
Sawa.
Ameelekea wapi sasa huyu mtu?
Mimi sijui alipoelekea, kanyanyua nguo kaondoka. Sijui ameenda wapi.
Basi mimi niende zangu bana, mimi nitakutana naye mbele kwa mbele, nitakachoongea naye nitaongea naye, nitakachokiweza. Lakini kiasi kikubwa utakuwa uongee naye. Sawa shemeji yangu?
Sawa.
Haya, mimi nikuache bana. Haujapika?
Hamna.
Haya.
Karibu kaka.
Asante dada. Mambo vipi cheupe?
Safi za siku nyingi.
Nzuri za hapa.
Hapa safi tutakupotea.
Safi mzima.
Kwema naona umetupotea kabisa.
Safi. Sasa mimi kuna jambo moja limenileta.
Ndio.
Najua una ukaribu zaidi na G na mkewe Jojo. Sasa kuna jambo moja ni kwamba wale mimi ni majirani zangu katika mashamba yetu kule. Sasa kuna utata kidogo wa mipaka. Nimeogopa sija wakadhulumiwa mashamba yao.
Ndio.
Kwa nilikuwa nakuomba mwambie G na mkewe waende wakashughulikie mashamba yao kule, maana kuna utata wa mipaka. Sawa? Mashamba ya marehemu babake Jojo.
Kaka, kwa ukaribu gani G na mke wake Jojo mpaka waongozane waje wote huko shambani?
Kwa vipi amsimke na mume wale?
Yaani Jojo tangu ameolewa ni kipigo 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 kila siku na mume wake. Hana furaha kabisa kwenye ndoa yake. Leo hii waongozane waje wote kaka, sio kweli. Sio kweli kabisa. Hata mimi sisubutu kumwambia iko kitu G.
Imekuwaje tena?
G yule mke alilazimisha kumuoa na baba yake. Hakumpenda kabisa. Yeye anampenda mdogo wako.
Sasa kwa nini unasema hakumpenda wakati yeye ndo alimuoa? Unasema hakumpenda, imekuwaje tena?
Ndiye amemuoa, lakini G anampenda mdogo wako Priscilla.
Anampenda mdogo wangu?
Ndiye anampenda Priscilla.
Kwa vipi tena hapo? Wakati mimi kuna habari kibao mimi nazifahamu kuhusu mdogo wangu, lakini hilo unaniambia hilo jipya hilo.
Ndio hivyo kaka.
Sasa sikiliza, mimi naomba unisaidie namna ya kumpata G.
G na namba zake. Naomba nikupe namba zake.
Utakuwa umenisaidia. Fanya hivi, fanya hivi. Yaani naomba haraka sana. Nisaidie.
Hizi hapa kaka.
Basi mimi nitamtafuta G. Maana jambo jipya hilo.
Haya kaka. Sawa, karibu.
Mume wangu.
Nimeshakukataza hilo jina.
Nenda wapi wakati nimekuwekea maji ya kuoga?
Kwa hiyo kuna kitabu hapo nataka kila nikiondoka ni saini kwamba naenda sehemu fulani narudi sehemu fulani, si ndio? Wewe kama nani?
Sasa mme wangu, unaondoka asubuhi hii hujaoga wakati mimi mke wako nipo kweli?
Umejuaje mimi ni mchafu? Mimi na wewe tumefanya kazi gani usiku kucha? Nimekugusa mimi? Wewe umelala chini, mimi nimelala juu. Haya, swala la uchafu limetokea wapi? Aliyekwambia asubuhi kila mtu anatakiwa oge ndo aende kazini nani? Desturi ya nani?
Hivi unataka majirani wanionaje? Yaani unaondoka asubuhi, unanuka jasho wakati umeoa mke nipo ndani kweli?
Ah, kwa hiyo mimi nimelala, kazi yako ulikuwa unaamka kila baada ya masaa kadhaa unaninusa, unarudi kulala. Ili ujue nanuka au sinuki asubuhi niweke maji ya kuoga. Kwa hiyo mimi mchafu.
Hapana, sijasema unanuka. Lakini ni wajibu wangu kama mke kukutengea maji asubuhi uoge ndio uondoke.
Sitaki wewe kukaa na mwanaume ndani asiyekutaka, majirani wanakuonaje? Kwa nini usiondoke wewe ili mimi majirani wanione kweli nina akili timamu kuliko kung'ang'ania kukaa ndani kwangu? Si uondoke? Na aliyekwambia mimi nataka kuoga kila siku asubuhi ni nani? Wewe baba alivyokuleta hapa alikwambia kwamba wewe kazi yako wewe unaniwekea maji ya kuoga. Kabla wewe hujaletwa ni kwa siogi.
Hivi naomba nikuulize, makosa yangu mimi ni nini? Kukupenda, kukujali?
Ndio. Ndio.
Kweli wewe kunifanyia mimi hivi?
Ndio, sikutaki. Mimi moyo wangu hukutaki wewe. Baba kalazimisha niishi na wewe, lakini mimi hapa nakuona mtu wa tofauti, gube gube tu nimewekewa. Sasa nakwambia hivi, acha niishi maisha niliyoyazoea, na mimi siogagi maji ambayo unataka wewe. Mimi maisha yangu nayajua mwenyewe, usinipangie. Umenikuta, nyumba umeikuta na utaondoka. Sawa Jojo?
Kwani nimekuwekea maji gani? Si ya kawaida ya siku zote.
Leta tuone. Leta maji tuyaone napokuambia. Leta maji.
Haya, angalia maji haya hapa. Yana shida gani hayo maji?
Mimi naogaga maji haya. Mimi naoga maji haya. Wewe unanichukuliaje Jojo? Hivi unataka kila siku niwe nakupiga kama ngoma, si ndio?
Sasa, Unaoga maji gani?
Nimeshakwambia.
Haya maji gani haya?
Naoga ya dukani.
Unaoga maji ya dukani?
Ndio. Usijifanye unanijajijaji sana. Fata maisha yako, mimi nifate maisha yangu. Tusiingiliane mwanamke, nitakuua. Unataka niongee na nini ili uelewe kwamba mimi sitaki unifuatilie? Hichi kichwa mbona kigumu? Nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe mwanamke.
Yaani wewe ni mume wangu, lazima nikufuatilie, lazima nijue unavaa nini, unaoga saa ngapi, kwa sababu ni mume wangu. Si unanielewa?
Sitaki. Umenyelewa? Nitakuja nikuue taratibu kama sio bisibisi na zile za kukatia mbao zile. Nitakuja nikuue.
Unapenda kunionea sana.
Na nitakuua. Nakwambia tunapoendelea huko nitakuua Jojo, nitakuja kukuchinja taratibu. Unaniwekea maji ya kuoga. Yaani umeona kama mapenzi ili yaende ni kumwekea mtu maji ya kuoga, si ndio? Mapenzi yanaendeshwa kwa kuoga, si ndio? Mapenzi yanaendeshwa kwa vitu vingi mama, amsha. Mpaka nikufanye nini nikufukuze ndio ujue sikutaki? Ah, aliyokuambia mimi nataka kuoga nani? Kwa hiyo umeshaona maisha mazuri hapa duniani ili ukae uenjoy ni kuoga, si ndio? Kwa hiyo ukioga ndio unaonekana msafi, si ndio? Wewe ni msafi mchafu?
Kwa mimi kosa langu kukuwekea wewe maji ya kuoga asubuhi, si ndio?
Uone una maji ya kuoga sio kosa. Kwa hiyo umeona kipaumbele wewe cha kufanya mimi na wewe tuelewane ni maji ya kuoga, si ndio? Kwa hiyo wewe kielele chako kimekutoa asubuhi, mimi niko ndani umeniwekea maji ya kuoga ili uonekane mimi nakupenda sana. Sasa na mimi ili wewe uone unanipenda sana na kuogesha.
Hapana.
Tulia, pumbavu. Wewe umeona Jojo, tulia. Wewe umeona maisha. Tulia. Kaa chini. Wewe umeona maisha ni ya kuoga, si ndio? Wewe umeona maisha mazuri ni mpaka mtu aoge, si ndio? Nitakuja nikuumize, niache na maisha yangu. Umenielewa? Mpumbavu mkubwa wewe. Mpaka nikufukuze ndio ujue mimi sikutaki. Eh?
Basi samehe.
Nikusamee. Wewe hujui kama mimi sikuhitaji. Nikufanyaje? Ah, umeoga, umefurahia nini hapa? Nimeshakwambia niache na maisha yangu, nitakuja kukuua, sawa? Nitakuja kufanya tena, nitakuwa kisiri siri, nitakuwa kimya mbwa boya wewe, umenielewa?
Basi naomba nisamehe. Ndio.
Niache na maisha yangu, nitakufanya kitu kibaya. Lakini hapa haitoshi. Wewe leo nakutoa ulemavu. Tulia hapa hapa. Cheupe. Cheupe. Mtoe Jojo. Mtoe Jojo. Cheupe. Usinipime. Namwomba Jojo. Jojo hana sehemu yoyote. Jojo anaweza akaenda kukimbilia zaidi ya hapa.
Jojo kwangu hajakuja.
Unamtetea? Cheupe usimtetee, unijui. Nitakubarakuda sasa hivi. Nitakuchalaza chalaza sasa hivi. Mtoe Jojo.
Ji, nisikilize. Jojo kwangu hajakuja. Vipi?
Jojo kakimbilia humu. Jojo katoka nyumbani kakimbilia humu, usiniambie swala hajakuja.
Hajakuja. Kwangu Jojo hajakuja. Nielewe basi. Vipi? Kuna nini?
Yaani hivi nani Cheupe, wakati sisi tunapanga kwenda shamba, Jojo akasema sitaki kwenda shamba. Mimi wakati nachukua panga nataka nimpitie tuondoke, ndo akasema yani ninavyohisi akawa nakimbilia huku. Ndio maana nikaja moja kwa moja ili nimpitie Jojo twende shambani. Shemeji, basi tuache hayo. Mimi naomba niende.
Haya, sawa. We, ji, nilikuwa nataka nije kwako. Salumu aliniambia kwamba anajua kila kitu kuhusu wewe. Amekupigia? Kama hajakupigia amesema kwamba ikiwezekana uende kwake.
Cheupe bwana, usinitanie bwana, matani hayo bwana Cheupe sio vizuri unajua.
Sasa mimi nikutane na utani na wewe.
Yule Salumu ananitafuta mimi.
Salumu.
Salumu kakake Priscilla
Ndio huyo huyo, wala hujakosea.
ananitafuta mimi.
Wewe.
Hilo jambo zuri. Sasa sikiliza, naomba ushike hili panga. Sawa? Kule kina Salumu sitakiwi kwenda na panga, natakiwa nionekane kijana mstaarabu, mtanashati. Umenielewa? Hapa napotoka na wai moja kwa moja kwenda kina Salumu. Nikirudi nitakuja kuchukua panga langu. Mungu anipe nini sasa jamani? Kuteseka kote, hatimaye mateso yote yanaisha.
Kivipi?
Hauwezi ukaelewa. Yaani wewe huwezi ukaelewa. Katika siku ambayo wewe umeongea kitu cha maana ni leo. Mimi naenda kina Salumu, nitalipitia panga langu, sawa eh? Halo. Shikamoo baba. Kuna nini? Naenda kwa rafiki yangu, kuna sehemu. Baba, kuna sehemu naenda ni muhimu. Baba bwana. Sawa, nakuja baba. Baba naye.
Nimeshajua kila kitu juu ya hayo uliyomfanyia mwenzako. Yaani sijui una matatizo gani sijui wewe eh? Huyu binti wa watu huyu anakupenda eh? Mzuri, umepata mwanamke mzuri, mrembo, ana heshima eh? Anaheshimu wakubwa na wadogo pia. Kwa nini unamfanyia mambo ya kishenzi shenzi hivyo eh? Umempiga mtoto wa watu. Mambo gani lakini mwanangu hayo eh? Mimi nilikufundisha hivyo kuishi na mke? Nilikufundisha hivyo?
Hapana.
Sasa kumbe hizo tabia umelisi wapi mwanangu? Eh? Umelisi wapi hizo tabia?
Sijalisi popote.
Sasa tatizo ni nini? Unatoa wapi tabia hizo eh?
Baba nisamehe.
Jua lako mgane. Kwa nini una tabia hizo mwanangu? Mambo gani unayafanya? Maana mimi baba yako sina tabia hizo. Nimeishi na marehemu mama yako hapa vizuri kabisa. Mwenyewe unajua.
Baba, mi shetani alinipitia.
Shetani ya kupitia, shetani ya kupitia mwende wapi shetani huyo? Ndio visingizio vyenu hivyo. Mnafanya mambo ya kipuuzi alafu mnamsingizia shetani. Yaani watoto wengine sijui wapoje hawa sijui eh? Yaani wewe. Hey, yaani ungejua jinsi ulivyoniuzi kichwani mwangu yani. Nashindwa hata nikufanyie nini yani. Yaani kama ngedere. Sasa kwa upuuzi uliofanya huo, kwanza nataka isijirudie tena hiyo tabia. Tunaelewana eh?
Ndio baba.
Ndio eh? Sasa kama unasema urudii tena, piga magoti hapo muombe msamaha mkeo.
Baba.
Eh, ndio. Piga magoti hapa haraka, muombe msamaha mkeo hapo.
Baba, tutaongea na Jojo, naomba nisamehe.
We, nimekwambia piga magoti.
Mke wangu naomba nisamehe.
Mimi nimekusamehe mume wangu. Baba, nampenda sana mume wangu.
Ndio. Eh, najua unampenda.
Ninachoomba kutoka kwake abadilike, anionyeshe upendo hata kidogo tu baba.
Sawa sawa kabisa. Unasikia anachokwambia mwenzio eh? Ubadilike na umuoneshe nini?
Upendo.
Eh, upendo ndio msingi wa kila kitu kwenye ndoa.
Amka tukae, nimekusamehe mume wangu.
Mambo gani unayofanya? Unaona mwanamke wako alivyokuwa mzuri eh? Amekusamehe. Ingekuwa kama wewe ndio amekufanyia hayo, ungemsamehe kweli wewe? Kwa akili zako zilivyokuwa finyu wewe. Kwa sasa hivi itabidi mshinde hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo kutwa leo mtashinda hapa nyumbani, jioni ndio mtaondoka kwenu. Sawa eh?
Sawa baba.
Ndio hivyo. Na sitaki tena ijirudie hiyo tabia.
Kwa maana nyinyi mkaitwa hawa. Hawa ni watu ambao hawana akili, hawa ni machizi, hawa ni pumbavu, hawa ni mandembelemo, mpumbavu wewe. Tulishindwa kuongea nyumbani tukamalizana.
Mama, nataka nisuluhishe tu kwa baba, sikuwa na nia mbaya mume wangu.
Ulitaka usuluhishe, ulitaka uone baba anavyonifanya.
Mume wangu nisamehe.
Unaenda kunigombanisha mimi na babangu. Haya, umeona raha nilipopigwa magoti? Nilipopigishwa magoti umeona raha?
Hapana, mume wangu nisamehe.
Umefurahi?
Nisamehe mume wangu.
Sasa yani wewe ufai kuwa mwanamke. Ufai kabisa wewe kuwa mwanamke. Na nitakuja nikupige nikuue.
Nisamehe.
Mshenzi kabisa wewe. Wewe ndio kunigombanisha mimi na baba. Usinishike Jojo. Unanigombanisha mimi na wazazi wangu. Mshenzi mkubwa wewe.
Jamani, mume wangu naomba nisamehe.
Huna lolote. Ulichotaka ulitaka uone mimi jinsi baba anavyonifanya. Haya, kanipigisha magoti. Umefaidika nini? Tena usiniangalie. Shenzi.
Mume wangu naomba nisamehe.
Halo? Ah, blaza. Nilishindwa kuja, nilikuwa njiani ndio nilikuwa nakuja kwako. Blaza. Nilikuwa nakuja kwenu lakini kwa bahati mbaya baba alinipigia simu niende nyumbani kukuona tatizo mara moja. Nije kwako sasa hivi. Ni jambo muhimu sana. Ah, sawa nakuja. Ah. Ishi. Na nisikukute ndani. Nienda narudi nafanya mambo yangu. Nikukute hapa hapa nje, umesikia? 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 Boya. Nitakukita. Usinyanyue mguu.
Sawa.
Ah, cheka. Cheka. Tabasamu. Mwanamke atakiwa wewe. Nimekwambia usilie. Jojo, nitakuja kukunyonga.
Sawa, sikia.
Nitakuja kufanyaje? Sema kukunyonga.
Uninyoka. Uninyoka.
Kwanza umefanya vizuri kuja. Mimi nimekuita kwa sababu kuna habari zako nimesikia. Kwamba unampenda sana Priscilla. Unampenda Priscilla mpaka unafikia hatua kumtesa mkeo kwa sababu ya Priscilla.
Naomba niongee hapo hapo blaza yangu. Mimi Priscilla nampenda tangu zamani sana. Lakini leo mpaka napata nafasi ya kuitwa na wewe, nimetoka huko nafurahia, najua leo nimeitiwa kitu muhimu. Kwa sababu mimi namtesa Jojo, kwa sababu mimi Jojo sina hisia naye. Wazazi wangu ndo walilazimisha mimi nitembee na Jojo. Kwa natumaini kama wewe umeamua kunitafuta mimi ili tuje kuongea, najua hilo jambo ni zuri kakaangu.
Sasa lakini ji wewe, hivyo kwa nini usitulie na mke wako? Yaani wewe kwa nini usitulie na mke wako? Unajua mke wako anakupenda sana. Yaani nasikia unamtesa, unamnyanyasa, eti kwa sababu ya Priscilla.
Wewe umejuaje mke wangu ananipenda?
Mke wako anakupenda sana, maana mke wako alishakataa wanaume wengi sana kwa sababu yako wewe. Hiyo tayari ni dalili tosha kwamba mke wako anakupenda sana. Sasa mimi nakushangaa wewe unahangaika na mtu ambaye tayari ana mwanaume mwingine. Maana dadangu Priscilla ana mwanaume mwingine.
Priscilla anatembea na nani?
Ila usiumie lakini. Kwa sababu Priscilla ana mtu wake. Na mtu wake ni Dimeso.
Dimeso?
Dimeso ndio.
Sasa Dimeso si rafiki yangu mimi?
Ndio. Sasa ndio huyo Priscilla ambaye tunamfahamu huyo.
Dimeso si rafiki yangu. Tena Dimeso ndo niliyekuwa namtuma yeye amfuate Priscilla aende kumwambia kuhusiana na hisia zangu. Ina maana Dimeso atembea, yani anatembea naye vipi Dimeso? Kwa sababu mimi Dimeso ndo nilikuwa namtuma aende akamwambia Priscilla kwamba mimi namhitaji na Dimeso anajua na kila siku namtuma. Ina maana Priscilla ndo kaamua kutembea na rafiki yangu wakati mimi rafiki yangu ndo nilimtuma. Priscilla, unamfahamu Dimeso?
Ndio nafahamu.
Ni nani yako?
Ni mpenzi wangu. Ni mpenzi wangu.
Mna muda gani mpaka sasa hivi?
Tuna muda mrefu kuanzia nilipokuja huku.
Sio tatizo. Sio kwamba ndo umekufa au ndo mwisho wa maisha kaka.
Unamfahamu Dimeso?
Ndio nafahamu.
Ni nani yako?
Ni mpenzi wangu.
Eh?
Ni mpenzi wangu.
Shemeji. Eh? Shemeji. Vipi tena mbona unalia jamani? Eh? Au ni ndugu yangu tayari kashafanya majanga yake tena, si ndio?
Mimi sijui nimemkosea nini mimi.
Eh?
Kosa ni kwenda kumwambia baba asuluhishe matatizo yetu.
Hivi kwa nini anakutesa na kufanya wewe punching bag, yani sehemu yake ya mazoezi kila saa akupige anavyojisikia? Kwani anatesa mtu ambaye hana hatia? Unampenda maskini ya Mungu jamani, mtoto wa watu eh? Hasa kumwambia babake tatizo liko wapi hapo jamani?
Mimi sijui anakuja ananipiga, mimi sijui shemeji.
Mbona ule pole pole jamani. Kuna watu wanatesa wanawake jamani. Mbona jamaa mkatili kiasi hicho? Afu sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Tukitoka hapa mguu wako mguu wangu tukamshtaki.
Mimi siwezi kumshtaki mume wangu, nampenda. Akifungwa nitabaki na nani mimi?
Yaani shemeji unataka uendelee kupigwa kila siku we punda punda punda. Eh?
Nampenda mume wangu shemeji.
Eh, kweli mapenzi hayaingiliwi jamani. Yaani kupigwa kote bado tu unampenda. Eh? Na unamaanisha kwamba mapenzi hayaingiliwi, si ndivyo? Kwa sababu mimi nakushauri wewe hapo unafanya unavyojisikia kwa sababu unapenda. Haya, sawa. Mimi nafasi yangu ni hiyo kubembeleza, sawa? Pole shemeji.
Dimeso! Jojo.
Hapana mume wangu, sio hivyo.
Shikamoo kaka.
Hapana mume wangu, sio kitu tunachofikiria.
Jojo tulia, usiongee chochote. Nimekuja vizuri ili niongee na Jojo, tuyamalize matatizo yetu, tuache makando kando yetu. Vani, unafanya nini?
Hamna kaka.
Nikwambie kitu kimoja. Nimetoka wakina Priscilla. Hapo unaponiona hapa, nimetoka wakina Priscilla. We mtu mzima, nadhani ushanielewa eh? Si ndio? Nani yako?
Priscilla ni nani rafiki yetu tu.
Rafiki eh? Rafiki eh? Najua kila kitu. Priscilla ni nani yako?
Ni makubaliano yale tuliongea mimi na yeye.
Kuwa
Tuwe marafiki tu.
sawa. Mna mahusiano, si ndio? Una muda gani?
Kipindi kile cha nani cha tulivyo kwa naye.
Sawa, sawa, nimekuelewa tangu kipindi kile hadi leo. Wewe ushanielewa. Na Jojo?
Hapana mume wangu, sio hivyo.
Jojo, Jojo.
Mume wangu hapana.
Eh?
Ni shemeji tu.
Mimi nimerudi hapa na kwa furaha nataka nije niongee na Jojo tuyamalize makando kando yetu. Kwa hiyo umeenda kwa Priscilla, umekuja kwa Jojo, haitoshi. Wewe lengo lako ni nini kwetu? Kutula. Umle yule, umle huyu, unile na mimi, si ndio?
Hapana jamani, ni shemeji yangu tu jamani.
Uaminiki, uaminiki. Shemeji eh? Si shemeji?
Unajua sisi ni marafiki.
Mume wangu.
Wewe marafiki.
Shemeji, mwelewe mume wangu.
Jojo unaenda wapi? Unaenda wapi? Eh?
Nani? Kaka.
Unaenda wapi? Haiwezekani wewe ukae na yule, alafu mimi nikae na kusubiria msia.
Hili swala.
Unauliza bunduki wapi? Sikutegemea kama rafiki yangu wa karibu angenifanyia mambo kama haya. Ama kweli kikulacho kinguoni mwangu. Kwa maana hiyo sio ni sababu ya mimi kuendelea kuishi. Najiona mkosefu.